Ninaona utukufu wa Mungu unaoshindaniwa.
I see God's glory that is competed for.
Unashindaniwa na ugiza.
It's competed by darkness.
Kuna kitu shetani
There's something that the devil will not like it to be seen in Africa.
asingependa ionekane Afrika. Maana anajua ndani ya muda mfupi
Because he knows in a short period of time,
unaenda kuonekana.
you're going to be seen.
Naona mtoto amezaliwa.
I see a child is born.
Yeah. Mwezi wa 9 ni mwezi wa utukufu mpya.
It's the month of new glory.
Nisikilize.
Listen.
Kuna mtoto anayezaliwa East Africa.
There is a child is going to be born in East Africa.
Yes.
Ndio.
Kuna mtoto
There is a child
anayezaliwa East Africa.
who is going to be born in East Africa.
Naomba ujitahidi kuelewa.
Try to understand.
Ninazungumza juu ya ukanda wa East Africa.
I speak on the zone of East Africa.
Amen. Amen. Naomba ukae kwa kujiamini, wewe ni mtakatifu wa Bwana.
Have a seat in your heart, clap your hands.
Mpe Yesu makofi mazuri. Ningetegemea kuona watu wenye sura ya furaha.
I expected to see people with a jovial face.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Karabasa.
Hallelujah.
Ninamuona mtoto
I see a child
anayezaliwa East Africa.
that is born in East Africa.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Walipigana na utukufu wa Mungu
They competed against God's glory,
lakini hawakuweza.
but they could not succeed.
Amen.
Amen.
Na sasa wanajaribu kushindana,
And right now they try to compete
maana kuna kinachokwenda kutokea East Africa.
because there's something that is going to be born in East Africa.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaona muunganiko wa ajabu
I see a great joy
na ninaona ushirika wa ajabu.
and I see a great fellowship
East Africa
in East Africa
inaenda kuonekana kwa muonekano wa pamoja,
is going to be seen as a union,
na wigo la biashara litakwenda kupanuka,
and the ages of business is going to increase.
na uone ushirika
I see fellowship
wenye heshima ya Mungu
that has God's hand in it.
East Africa.
Afrika Mashariki.
Listen to me.
Nisikilize.
Lakini kuna kitu kinachoshindana nacho,
But there's something that we compete against it.
kwa sababu utukufu, hii nuru ya kimungu itaanza kuonekana mwezi wa 9.
Because glory, this light, God's light, will start to be seen in November.
Haleluya. Mtoto anazaliwa.
A child is going to be born.
Mtoto anazaliwa.
A child is going to be born.
Na kuna joka linalo fight kinyume na mtoto.
And there is a snake that fights against the child.
Ufunuo sura ya 12.
Revelation 12.
Naomba tuende haraka haraka, usikae chini, nataka watu wanaoelewa wanafanya nini.
Not be seated.
Haleluya. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Naomba tuende haraka haraka. Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Revelation 12.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu mwana wa Mungu
Say, Jesus, Son of God, help me.
nisaidie. Kilichokusudiwa kibaki kama ilivyokusudiwa.
What is purposed? To remain the way it is purposed.
Sema mapenzi yako East Africa ithibitishwe.
Your will in East Africa be manifested.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza.
Aha.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, aliyevikwa jua.
Mwanamke aliyevikwa jua.
A woman in cloth the sun.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Jua na mwezi.
Sun and moon.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Haujavikwa giza.
You are not enclosed with darkness.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Huyu mwanamke amevikwa jua na mwezi.
This woman is enclosed with sun.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mwanamke aliyevikwa
A woman who is enclosed
Jua na mwezi.
jua na mwezi.
the sun.
Huyu mwanamke ni East Africa, namuona
This woman is East Africa.
Amen.
I see her.
amevikwa jua.
Na mwezi.
She's enclosed with sun.
Aha.
Na juu ya kichwa chake taji ya nyota chake,
Na juu ya kichwa chake,
And on her head,
aha,
taji ya nyota 12.
taji ya nyota 12.
a crown with 12 stars.
12.
Na mbili.
12 stars.
Mwambie jirani yako 12.
Tell your neighbor 12 stars.
Uko tayari kumuona Yesu?
Are you ready to see Jesus?
Sema Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu.
Say, Jesus Christ, you are faithful.
Aha.
Mstari wa pili, Naye alikuwa na mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Alikuwa na vichwa
7 na pembe 10.
Had seven heads.
Hizi vichwa saba vinawakilisha wakuu fulani walioko East Africa.
These seven heads represent certain great men who are in East Africa.
Twende.
7.
Aha.
Na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Mstari wa 4, na mkia wake wa kokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Twende haraka haraka. Aha.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake.
Aha.
Mstari wa 5, naye akazaa mtoto mwanamume.
Naye
Akazaa mtoto mwanamume.
yule mwanamke alizaa mtoto.
That child gave birth to a
Mwanamume.
Hallelujah.
son.
Amen.
Glory to Jesus.
Yes.
Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Hallelujah.
Yule mwanamke akazaa mtoto.
That woman gave
Mwanamume.
Aha.
birth to a male child.
Yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nyoka na fight.
A snake competes.
Here. Nisikilize.
Listen.
Hakuna ushirika
There is no fellowship
kati ya giza na nuru.
between darkness and light.
Hamjanielewa bado.
You have not understood me yet.
Hakuna ushirika kati ya giza na nuru.
There is no fellowship between darkness and light.
Giza itabaki kuwa giza na nuru itabaki kuwa nuru.
Darkness will remain darkness and light will remain light.
Na hakuna namna giza inaweza kuzima nuru.
And there's no way darkness can shut light.
Hakuna namna.
There is no way.
Lakini nuru inaweza ikazima giza.
But the light can shut the darkness.
Number one,
Cha kwanza.
nisikilize.
Listen.
Number one, hakuna namna
Cha kwanza. There is no means
haki inaweza kufunikwa na uovu.
righteousness can be hidden by evilness.
Hakuna namna giza inaweza kufunika nuru, lakini kuna namna nuru inaweza kufunika giza.
There's no way darkness can cover light. But there's a way light can cover darkness.
Jesus Christ. Narudia tena.
I repeat again.
Hakuna namna ambavyo giza inaweza kuficha nuru.
There is no means that darkness can hide light.
You can do anything, but huwezi kubadilisha utukufu wa Mungu.
Unaweza kufanya chochote, lakini you can never change God's glory.
Hallelujah, glory.
Hallelujah. Tukufu.
Yes. Yes. Sema amina.
Say amen.
I know what I'm saying.
Ninajua ninachokisema.
I am Prophet Jackson Ibrahim.
Mimi ni Prophet Jackson Ibrahim.
Hallelujah, glory to Jesus.
Hallelujah. Utukufu kwa Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ninajua nafanya nini.
I know what I'm doing.
Ninajua niko kwenye zamu gani.
I know in what
Oh, yes.
Ninajua tuko kwenye kipindi gani.
position I am. I know in what season we are.
Oh, yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Sema Yesu, nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Nisikilize vizuri.
Listen carefully.
Utukufu wa Bwana umekwisha kutanda.
God's glory has already encompassed.
Hakuna namna mbwa mwitu anaweza kuwa kondoo.
There is no means the beast can steal sheep.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
You know, wakati mwingine unaweza ukatumia njia nyingi
Unajua, other times you can use a lot of means
kwa jinsi unapojua wewe kufaulu na ukafeli kwa sababu hujui unapigana na nini.
the way you know to succeed, and you fail because you do not know what to fight against.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Sema Yesu asante kwa neema yako.
Say, Jesus, thank you for your grace.
Nisikilize kwa makini.
Listen carefully.
Hakuna giza
There is no darkness that
inayoweza kuisitiri nuru.
can cover light.
Narudia tena, East Africa wanisikie wote.
I repeat again. East Africa, hear me, all of you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninaiona Afrika inayong'aa.
I see Africa that shineth.
Oh, yes.
Ninaiona Afrika yenye utukufu wa Mungu.
I see Africa with God's glory.
Oh, yes.
Hamjanielewa. Hamjanielewa bado.
You have not understood me yet.
Sio Afrika yenye utukufu wa Nabii Jackson.
It's not Africa with the glory of prophets.
Sio Afrika yenye utukufu wa mtu.
It's not Africa with man's glory.
Oh, yes.
Sio Afrika yenye utukufu wa vitu.
It's not Africa with a man's glory.
Prophesy, man of God.
Naiona Afrika
I see Africa
Prophesy.
Yenye utukufu wa Mungu
With God's glory
Prophesy, senior.
katika umoja wake.
Prophesy, man of God.
in its goodness.
Hey. Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Narudia tena.
I repeat again.
Ninaiona Afrika
I see Africa
yenye utukufu wa Mungu.
with God's glory.
Sema amen.
Say amen.
Sio kwa sababu ya mtu, bali kwa sababu ya Mungu mwenyewe.
It's not because of a man, but because of God himself.
Sio kwa nguvu za mtu, bali ni kwa nguvu za Mungu mwenyewe.
It's not by a man's power, but by God's power, him alone.
Oh, yes.
Kwa sababu kuna kusudi la Mungu.
Because there's God's purpose.
Yes, man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi naongea na kanisa inayoelewa anasema
Am I talking
Oh,
nini?
to the church that understand what I say?
yes. Prophesy.
Naongea na kanisa inayoelewa inafanya nini?
Am I talking to the church that understand what I say?
Prophesy, man of God.
Nasema sio kwa sababu ya mtu, bali ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu mwenyewe.
I say not because of a man, but because of God's glory.
Oh, yes.
Hebu sema Yesu asante.
Say, Jesus, thank you.
Okay, nyosha mkono wako kwa madhabahu. Madhabahu ya Bwana ina ukamilifu wa Mungu.
The altar of God is the perfection of God.
Baba, tunanyosha mikono yetu.
Father, we have risen our hands.
Tunakupisha.
We allow you.
Wewe ni mwaminifu.
You are faithful.
Wewe ni Mungu.
You are God.
Mimi ni sehemu ya Afrika, ingawa niko Tanzania.
We are portion of Africa. That is written there.
We love you Jesus.
Tunakupenda Yesu.
Na tunaiheshimu utukufu wako Afrika.
And we honor your glory in Africa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
E Bwana Yesu, ufalme wako East Africa
Oh Lord Jesus, your kingdom in East Africa
uliosimama, uliokusudia kukudhihirisha Yesu mwana wa Mungu, tunaipokea kama the power perfection in the national ministry by the blood of Jesus.
that has risen, that you have purpose to manifest Jesus, Son of God. We receive it as the power of perfection. Nguvu ya huduma ya kimataifa kwa damu ya Yesu.
Tunaipokea katika jina la Yesu.
We receive it in the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Tunaipokea kwa mikono miwili, maana umesema chochote mtakachoamini
We receive it with two hands. Because you say whatever that believeth in prayers, it has been yours.
katika kuomba imekuwa ya kwetu. Tunaipokea kwa imani in the name of Jesus.
We receive it by faith. Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Tunaipokea na tunaisaini mbele ya madhabahu yako kwamba imekuwa in the name of Jesus, kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya kanisa, in the name of Jesus.
We receive it and we sign it before your altar that it is done. Katika jina la Yesu. For your people and for your church. Katika jina la Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus Christ.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Add those hands for Jesus Christ.
Hakuna mission ya shetani itakayosimama na ikafanikiwa East Africa.
There is no mission of the devil that will stand and succeed in East Africa.
Kuna kikao kimekaa cha mawakala wakuu wa kuzimu, wakaplani kuzima nuru ya East Africa.
There is a meeting that they have said of the great agents of the devil. They have planned to shut the light of East Africa.
Ha!
Hey, there is no means that meeting
Hakuna namna hiyo kikao itafaulu.
Oh, yes.
will succeed.
I know they fight against me.
Ninajua wanapigana kinyume na,
Hey, but
Oh,
lakini
I am Prophet Jackson Ibrahim.
the voice of solution.
oh yes, Daddy.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ha. Ha. Leo nimeongea kuhusu kikao cha siri
Today I've spoken about the secret meeting that has stayed and said, this is going to happen.
kilichokaa kikasema hiki kinakwenda kutokea, tuzuie kisitokee.
Let us hold it not to happen.
Hakuna namna ambavyo wanaweza kuzuia, kwa sababu hakuna mtu anayepigana, ni Mungu mwenyewe yuko kazini.
There is no means that they can withhold it from happening because there's nobody who's fighting. It's God himself at work. Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema asante Yesu.
Say thank you, Jesus.
Hicho kikao hakitafaulu wala hakitakuwa.
That meeting shall not succeed and shall not be.
Kila ubaya uliositirika, nisikilize kwa makini, kila ubaya uliositirika
Every evil that is hidden, listen carefully. Every evil that is hidden
ili kuua East Africa
so as to kill East Africa
na kudhibiti nuru ya Kristo, nimeifichua kuanzia sasa, in the name of Jesus.
and to withhold God's light, we have unveiled from now forth. Katika jina la Yesu.
Nikiwa mbele ya hii madhabahu kwenye zamu ya utukufu, ninatamka rasmi Chochote wanachotumia sirini kwenye hii madhabahu ya international, ninaifichua kwa jina la Yesu.
When I'm before the altar, in the season of glory, I declare Officially, whatever that they use it in secret place, in this altar of international, we reveal it in Jesus' name.
Oh yes. Nisikilize.
Listen,
Watatumia nguvu walio nayo, lakini mataifa watasikia na wataiona.
they will use the power that they have, but nations will hear and will see.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Hakuna nguvu yoyote watakayotumia ikafanikiwa.
There is no any power that they will use that will succeed.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kila kilichositirika
Scripture says, whatever is hidden will be unveiled.
kitadhihirishwa. Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Simama kwa kumheshimu Mungu. Nyosha mikono yako mbele.
Stand, raise your hand forward.
Nyosha mikono yako mbele ya madhabahu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunipa nafasi yenye kibali na neema ili nikutukuze.
Raise your hand before the altar. Say, Lord Jesus, I thank you for giving me this privilege that has favored and mercy so as I can glorify you.
E Bwana Yesu, chini ya madhabahu yako, chini ya ukamilifu wako, ninajificha.
Oh Lord Jesus, under your altar, under your perfection, I hide myself.
Ninajificha mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, chini ya msalaba.
I hide myself. I and my family, I and my children, under the cross, Jesus, I hide.
Yesu, ninajificha, ninaificha maisha yangu chini ya damu yako.
I hide my life under your blood.
Yesu, najikabidhi.
Jesus, I surrender.
Asante Bwana Yesu kwa sababu unanipenda.
Thank you, Jesus, for you love me.
Asante Bwana Yesu kwa sababu ya serikali yako.
Thank you, Jesus, for your government.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus Christ.